Ukienda Ujiji Kigoma kuna mtaa unaitwa Livingstone. I don't know kwamba watakuwa wameshaweka lami au hawajaweka lami, lakini mwaka mmoja na nusu, miaka miwili ilikuwa bado kuna mawe mawe yameweka. Na ukienda moja kwa moja mpaka kando kando mwa ziwa Tanganyika kuna ubao umeandikwa Livingstone ambaye anaonekana kama yeye ni mgunduzi wa ziwa Tanganyika, kitu ambacho ni feki historia, feki 100%.
Ndio.
Manake Livingstone anakuja pale, Wamanyema wapo pale, Waha wapo pale.
Pengine ilikuwa Wamanyema Waha hawajagundua ziwa Victoria, ziwa Tanganyika sorry.
Si, ziwa Tanganyika si kweli, si kweli. Na sababu yake ni kwamba siku zote unapokosa kuijua historia yako lazima utadanganywa, utavurugwa, kama vile tunavyoambiwa na watoto wetu wanafundishwa, asili ya mwanadamu ni nyani.
Shekhe, umenileta mbali sana. Hilo swali huwa kila siku najiuliza.
Asili ya mwanadamu ni nyani. Si mmesoma primary
Nyani kabisa, hata secondary pia tunafundishwa historia.
kwamba asili ya mwanadamu ni nyani? Sawa. Sasa kama asili ya mwanadamu ni nyani, ticha mwenyewe historia nyani, au unasemaje?
Yeah? Yaani kama binadamu asili yake ni nyani.
Ticha mwenyewe nyani, eh.
Licha ya ticha hawa waliokuwepo sasa hivi, kwa nini wabadiliki kuwa binadamu? Wanajua bado ni manyani?
Sasa wanakamba wametufunga kule, na sababu kwamba Uislamu tumeiacha Qur'an.